Hakuna mshindi anayeshinda vitani akiwa na imani ya kushindwa. Yaani mpaka inapofikia tunamwona kwamba mtu ni mshindi, ni mambo mengi ambayo amefanya, na mojawapo ikiwepo ni kuwa na imani ya ushindi. Kile ambacho mtu unakiamini ndani yako huwa kinakuja kujidhihirisha kwa nje. Mfano, timu mbili zinapoingia kukutana kwenye mechi fulani, labda ya mashindano fulani, labda timu moja huwa imezoeleka kuwa na ushindi wa kila mara na timu nyingine inazoeleka kwa kushindwa kwake. Na zinapokutana hizi timu mbili, mbali na ile timu moja kuonekana kwamba kuwa ni dhaifu, lakini inapoingia kwenye mechi na huwa inapoingia kwenye mechi huwa inaamini ya kwamba ushindi ni wao. Maana pale ambapo wataamini kufeli, basi ndio hatua yao ya kwanza ya kuhakikisha kwamba ushindi hautakuwa wao. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kushinda ni kuamini ya kwamba ushindi ni wako. Kwa hiyo nafananisha mfano huu na safari yako ya maisha. Sijajua unatamani kushinda katika jambo gani? Na je, swali langu kwako, je, huo ushindi ambao unautaka kuwa nao ndani yako unauonaje? Maana kile ambacho utakachokuwa unakiona ndani yako ndicho ambacho kitajidhihirisha pia kwa nje. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa au unapotamani kufanikiwa katika jambo fulani, cha kwanza uamini katika kile ambacho unataka kufanikiwa, na mazingira yasikufanya kwamba kile ambacho unakitaka kife ndani yako. Hakikisha kwamba kuzuiliwi na mazingira katika kile ambacho unakiamini, maana mazingira huwa hayadumu, mazingira huwa yanabadilika kwa wakati wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na imani iliyo thabiti, lakini kwa kuamini kule kukupelekea kushinda, hautakuishia tu katika kuamini, lakini unatakiwa pia uwe na matendo mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe kufikisha katika ile hatua unayotaka kufikia. Hakikisha kwamba siku zote unawaza makubwa, and that is my motto. It's Glory Kinyunyu, dream big. Thank you.